Wa matunda wamekuwa ni mwiba na changamoto kwa wakulima hawa wanaotegemea kilimo cha mboga mboga na matunda. Lakini mwanga wa faraja unaonekana sasa baada ya uzinduzi wa kampeni ya kudhibiti nzi waharibifu wa matunda kufanyika hapa Zanzibar.
Mradi huu una kusudio la kuongeza tija na ubora wa uzalishaji wa matunda ili kuwa na uhakika wa chakula na ziada kwa mauzo kwa ajili ya kuongeza pato la mkulima na hatimaye pato la taifa.
Kampeni hii ni kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa nzi wa matunda unaotekelezwa na washirika wa maendeleo ambao ni International Atomic Energy Agency na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, pamoja na taasisi zingine kama ICIPE, PPD, ZARI, SUZA, UWAMWIMA, OCGS na National Biological Control Program ya Kibaha. Pamoja na uzinduzi wa kampeni hii, bado msisitizo ni kwa wakulima kuweza kufahamu kuwa nzi wa matunda ni adui wa uchumi wa nchi katika kilimo cha matunda.
Moja katika jitihada tumeanza kuwakumbusha wakulima kuhakikisha kwamba kwa yale mazao ambayo yameharibika ama yameathirika waweze kuchukua jitihada zile za kuyachimbia mashimo na kuyafukia, na kila mmoja akijenga uelewa, tukiepusha kusafirisha kwa magendo na kuingiza mazao ambayo ni hatarishi, maana yake ni kwamba tunaweza tukawa na mwarobaini katika jambo hili.
Pamoja na uzinduzi wa kampeni hii, bado msisitizo ni kwa wakulima kuweza kufahamu kuwa nzi wa matunda ni adui wa uchumi wa nchi katika kilimo cha matunda.
Tukiisha kuzalisha vizuri mazao ambayo yatakuwa yana haiba, hayana tena wadudu, hayajaharibiwa. Unaona? Ni mazao ambayo tutayafurahia sisi wenyewe kwanza kwa matumizi yetu ndani ya familia, tutapeleka sokoni, tunaongeza kipato cha kuendeleza maisha. Hali ikiruhusu tukizalisha kwa wingi zaidi tunaweza kupeleka hata nchi za nje kwa kushirikiana na NGO ambazo zimeshajitokeza hapa kushirikiana na sisi wakulima. Kwa hiyo kwa kifupi ni faraja kubwa kwetu sisi kama wakulima.
Nzi wa matunda wana athari kubwa sana katika kupunguza uzalishaji. Kwa hiyo tuna imani kwamba kupitia mradi huu ambao leo tumeuzindua rasmi hapa, basi itakuwa ni mwarobaini wao au ni mwarobaini ambao utasaidia kwa asilimia 90 kuweza kupunguza hii kasi ya uambukizaji pamoja na uharibifu wa mazao yetu.
Hamasa kubwa ni kuendelea kutumia njia mbalimbali za kuendelea kudhibiti nzi hao. Johnson Daba, Sajuki Online TV.